Nimeomba kukutana nanyi leo ili kupitia kwenu niweze kupeleka ujumbe wangu kwa wananchi wenzangu na hususani wanachama wa Chadema juu ya azma yangu ya kugombea na kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu, mwenyekiti wa nne toka kianzishwe chama hicho. Ndugu wanahabari, yamesemwa mengi juu yangu na watu wasionitakia mema ndani ya chama chetu na nje, lakini mimi binafsi na labda wengine kwa upeo wao mdogo wamesema mabaya wakiamini wako sahihi. Ndugu wanahabari, ninaomba muwafikishie ujumbe huu kuwa sina kinyongo nao hata kidogo na nimewasamehe bila masharti yoyote. Naona ni wajibu wangu kuendelea kutoa elimu juu ya hatua yangu hii. Ndugu wanahabari, nimeamua kugombea na kuenzi na kuishi dhana ya demokrasia ambayo na jina lake na ndio jina la chama chetu. Nchi yetu inazo sheria zinazompa kila mwananchi mwenye akili timamu fursa ya kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nimeamua nitekeleze haki hiyo bila kusukumwa na mtu yeyote. Aidha, ninaamini katika ushindani kwani haulazimishwi. Ndugu zangu wagombea na washindani wangu, kuweka ahadi ambazo mwisho wa siku hutumika kuwapima. Uchaguzi usio na ushindani hutoa viongozi ambao mwisho wa siku hudai kuwa kwanza sikutaka ila nilishurutishwa. Ushindani hukuza ubunifu, umakini na hata nilianza kuona haja ya kugombea baada ya haja ya kugombea baada ya kumshuhudia mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe akituambia kwamba asingependa aendelee kuwa mwenyekiti wetu na kwamba anatamani angeacha nafasi hiyo ili kumwachia mtu mwingine aendeleze yale mazuri ambayo aliyafanya. Nikaona ipo haja ya kumpokea kijiti, hasa baada ya kueleza kwa kina mazila ambayo amepitia kwa kipindi vilivyotangulia. Nikaingiwa na huruma, nikaamua kuwa Simon wa Kirene, kwa watu wa Kristo watafahamu, mtu aliyemsaidia Bwana wetu Yesu Kristo kupokea msalaba wakati anaenda kwenye hukumu yake. Ninajua fika Mheshimiwa Mbowe amefanya mengi mazuri kwa chama chetu, ila kama binadamu huchoka na kuhitaji usaidizi. Nimeamua kumsaidia. Ninawashukuru sana wale wote walioniunga mkono licha ya msimango na matusi walioelekeza kwangu. Ninataka viongozi waelewe uongozi ni dhamana, na ukiomba hiyo dhamana na ukipewa uithamini. Na ndio maana nimegombea ili isije ikatokea tena visingizio eti sikutaka kuelimishwa tu. Ndugu zangu wanahabari, sababu ya mwisho ni nia yangu kuimarisha zaidi ngazi za chini za chama chetu. Ninao mtazamo kuwa uzito unaotolewa sasa kwa ngazi za mikoa, wilaya na majimbo ni mdogo kulingana na umuhimu wa ngazi hizi kwenye ujenzi wa chama chenyewe na nafasi ya ngazi hizo katika mambo ya uchaguzi na kisiasa. Ninaamini nikipata fursa ya kuwa mwenyekiti wa Chadema katika hili, kwa kubaini na kupata njia mbalimbali za kuimarisha ngazi zetu za mikoa mpaka chini kabisa wilaya pamoja na majimbo yetu kichama. Unahitaji kupata baraka kutoka kwa makundi mbalimbali ili uweze kutimiza hazima yako. Mimi nimewaapproach wazee mbalimbali wa ndani ya chama chetu, nimefanya ziara baadhi ya maeneo, nimekutana na wajumbe wa baraza la wadhamini, wakaniambia ni kweli sasa tumefika wakati kama kuna wewe unafikiri unataka ukatumia haki yako ya kidemokrasia unaweza kwenda, hatuwezi kukuzuia. Kwa hiyo nina baraka ya wazee ndani ya chama.